Rais William Ruto ametangaza pia bayana majukumu ya naibu wake Rigathi Gachagua alipotangaza baraza lake la mawaziri alasiri ya leo. Katika kile kilichoonekana kurekebisha yaliyokoseka katika utawala wake na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Rais Ruto alimpa naibu wake majukumu sita yaliyo wazi miongoni mwa mengine atakayompa kuyatekeleza. Mwanahabari wetu Chemutai Goin anatupasha mengi.
Katiba ya Kenya ikiwa imempa rais jukumu la kumtwika naibu wake majukumu ambayo atatekeleza, na akiwa amepata funzo katika miaka 10 aliyohudumu na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hii leo alipotangaza baraza lake la mawaziri, Rais William Ruto alihakikisha ametegua kitendawili cha ni mambo yapi naibu wake ataangazia.
As I promised, my deputy is going to be a very busy person. I am sending an executive order for print to assign my deputy very clear responsibilities that will assist me be able to discharge the responsibility, the heavy responsibility put on my shoulders by the people of Kenya.
Akiratibu majukumu hayo, mojawapo ni kuongoza kamati za baraza la mawaziri na kuhakikisha maamuzi kuhusu wizara na idara mbalimbali yanatekelezwa.
The deputy president will deputize the president in the execution of all president's functions that are allowed by the constitution and law.
Na kama alivyosimamia kikao cha baraza la bajeti na uchumi IBEC katika serikali ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta, naibu wake atatekeleza majukumu hayo, kikao cha IBEC kikiwa na lengo kuu la kuhakikisha masuala ya serikali za ugatuzi yanashughulikiwa, hasa kuhusu mgao wa fedha. Na akiwa amekosa kutangaza aliyependekeza kama waziri wa ugatuzi, ni bayana kuwa majukumu hayo huenda yakawa chini ya afisi ya naibu wake.
And he will oversee public sector reforms and any other functions as I may assign him from time to time.
Naibu rais pia atakuwa daraja la kufanikisha uhusiano mwema baina ya serikali kuu na serikali za kaunti. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.